Mazee usikii bana 2027 ni kama amri jeshi anaenda kuona siku mrefu. Mbona kuna chama fulani naona iko hapa inaitwa Farmers Party of Kenya. Amini usiamini, hii chama imeandika notice kwa chairperson wa Kenya Kwanza ikamwambia ni aje sisi tunataka kujitoa kwa hii coalition. Party leader wa hii chama anaitwa Irungu Nyakera. Lakini sasa mwenye naona watu wanasema ndio ana own hii chama ni Waititu mwenye saizi vile tunabonga Waititu tunajua ako ndani, anaserve ile sentence yake ya zile miaka 12. Sasa Irungu Nyakera na yeye sasa ndio mwenye aliandika hii barua akiwa kama party leader. Wewe unasikia aje hata before tuende kwanza kwa vile hii barua ameandika inasema Irungu Nyakera alikuwa anafanyanga kazi ya KEMSA. Unanipata? Akachujwa hapo hivyo, akakaa kufanya kazi ya KICC kama board chair. Hata miezi 7 hazijaisha, sasa hivi vile tunabonga ameshafurushwa aende pande ya nje. Sasa zile fununu ziko hapa za mbona alifukuzwa ni ati huyu Bazenga tunajua ni mtu wa mlima. Sasa kitu tunaweza fanya ikiwa alifukuzwa ni ati ile time yenye Amri Jeshi alikuwa anakuja pande ya mlima, alikuwa anahitaji watu kadhaa wenye kwa gava already wenye sani wa pande ya mlima ndio sawa kuja ionekane ni kama Wasapri hawafukuzi kwa gava. Unanipata? Unajua Gachagua anasemanga that jamii yake ndio inachujwa kwa serikali. Na ndio maana mpaka nikajiuliza mtu kama KRA chairman Nderitu Muriithi anaweza kuwa alikuwa anafanya nini Nyandarua kwa mkutano enye ni ya kisiasa. Mtu kama Douglas Kanja, in as much as Amri Jeshi alisema that yeye anangori kukua hapo, watu walikuwa wanauliza Douglas Kanja IG wa Makarau anafanya nini? Kumbe unaelewa walikuwa wanaenda ndio watu wa Mount Kenya waone that bado kuna watu wa Mount Kenya wapi kwa gava. Lakini sasa tukuje kwa historia ya kutoka hapo hivyo kwa Kenya Kwanza. So unajua huyu Irungu Nyakera after saa vile alichujwa kwa hiyo bodi yake, hiyo KICC board chair, sasa ndio jana walipatana na wakafanya meeting, sasa ndio leo sawa wakasema in the next 30 days wanataka kutoka. Na wanasaita aje, wanasema that kitu ya kwanza kuna consistency ikikam sana kwa watu kukuwa dishonest. Tena ile kitu imemkasirisha kabisa ni infidelity. So unajua kulingana yeye anasema that history ya broad based hii yenye ODM walishikana na UDA. Kwanza yeye anasema haikushikana na Kenya Kwanza because Kenya Kwanza ina entail hizo chama zote zenye ziko under hiyo coalition. Lakini sasa yeye anasema hii marriage ili happen ilikuwa between UDA, sio Kenya Kwanza, ilikuwa between UDA and ODM. Na mpaka sasa yeye anajam kwa sababu hiyo chama yao haikuambiwa anything like kama kutakuwa na hiyo broad based, hata hawakuhusishwa, walishtukia tu Amri Jeshi pamoja na Rao wanasaini ile deal yao. Na sasa huyu jamaa kama kuna penye naona imemkasirisha kabisa huyu sasa Irungu Nyakera ni ati anasema hata coalition yenye waliandikiana hao wawili. Like sasa tunaona yeye anaona ai, mbona huyu jamaa mazee anipatii kazi, ananinyang'anya kazi na mimi chama yangu tulikuwa tumeandikiana that tutani reward in A B C D A. Noma sana. Hizi chama zitaendelea kujitoa huko hivyo kwa Kenya Kwanza, ama chama kama hii Farmers Party ikitoka hata hakuna kitu yote yenye Amri Jeshi anafaa kusikia.